Wapenzi watazamaji na wasikilizaji wangu wa chaneli hii ya The Signal for Flight TV, nipende kuwakumbusha kama tunakumbuka tulikwisha kutoa ratiba ambayo Papa umeanzisha na ratiba ambayo tuliiona ya mwaka 2024, ajenda zake ambazo tuliona wanazipanga, tuliangalia kama unavyoona hapo mbele ya skrini yako utaona kwamba tulizungumzia katika mwezi ule wa sita tarehe 13 hadi 15, kuna nchi ambazo tulizungumzia ni tajiri duniani ambao tunaita G7 kama unaona hapo, ilikutanika kwa ajili ya kukaa mkutano huu ambao umeisha siku chache zilizopita. Sasa utaangalia kwamba Papa Francis wanasema kwamba katika gazeti hili la CBS News ndiye papa wa kwanza kuhudhuria katika mkutano wa G7 kama unavyoona hapo kwenye skrini yako. Hayo ni maelezo ambayo tunaona alikutana na Biden. Biden ni nani huyu? Rais wa Marekani kama unavyojua. Sasa naomba twende taratibu kabisa leo, mpenzi mtazamaji, ukaweze kuelewa. Kama unavyoona hapo, Papa Francis ndio wa kwanza kufika huko kwenye mikutano hii ya G7. Kama unavyomuona hapo yuko pamoja na rais huyo. Sasa tunaweza kuangalia kwamba tunaenda kuona nini kinachoendelea. Kwa nini hawa wawili wanatajwa hivi? Kwa nini Papa Francis na Biden? Kwa nini hawa wapendwa? Weka swali hilo vizuri. Sasa tutaenda kuliangalia kwa nini haya yote, lazima tu yaguse haya matukio. Hebu sikiliza hapa nini ambacho kiliweza kujiri.
Kiongozi wa Kanisa Katoliki duniani Papa Francis ametoa hotuba ya kihistoria Ijumaa hii kwa viongozi wa G7 akiwataka watambue kuwa wana nguvu ya kuamua kama akili bandia, yani AI, itakuwa chombo cha kutisha au cha ubunifu, na akiwataka kupiga marufuku matumizi ya silaha za kujitegemea kwenye vita. Katika hotuba ya kwanza ya Papa kwenye mkutano wa viongozi wa G7 alisema kamwe haipaswi kuwa kazi ya mashine kuamua kama wanadamu wataishi au watakufa. Katika kikao hicho, viongozi kutoka Amerika Kusini, Afrika, India na Mashariki ya Kati walisikiliza kutoka kwa Papa katika mojawapo ya mikusanyiko mikubwa zaidi kama hiyo nje ya mkutano mkuu wa UN. Papa ambaye ana matatizo ya utembeaji na alikutana na viongozi akiwa kwenye kiti cha magurudumu, alipokelewa kipekee na Rais wa Argentina Javier Milei na Waziri Mkuu wa India Narendra Modi. Viongozi hao wawili walimkumbatia Papa. Kuzingatia janga ambalo ni mzozo wa silaha, ni muhimu kuangalia tena maendeleo na matumizi ya vifaa kama vile silaha za kujitegemea na hatimaye kupiga marufuku matumizi yao, aliwaambia viongozi hao wa dunia. Hii inaanza na ahadi madhubuti na thabiti ya kuanzisha udhibiti wa kibinadamu ulio mkubwa na sahihi. Hakuna mashine inayopaswa kamwe kuchagua kuchukua maisha ya binadamu. Alisema hatua kama hiyo ingekuwa kuonesha giza katika maana ya ubinadamu na dhana ya hadhi ya binadamu. Papa mwenye umri wa miaka 87 amechagua kuwa sauti kuu juu ya maadili ya AI, akiambia hadhira yake kuwa ina uwezo wa kuwa chombo cha kutisha na cha kuvutia. Alisema kinawafurahisha watu na kuleta hofu, wakati huo huo kikiwakilisha nafasi ya kuunda mfumo mpya wa kijamii, uwezekano wa demokrasia, upatikanaji wa maarifa, kuharakisha utafiti wa kisayansi, lakini pia kuunda dhuluma zaidi, utawala na kubadilisha utamaduni wa kukutana kuwa wa kutupa. Alisema AI itaathiri tiba, nguvu kazi, mawasiliano, elimu na siasa. Akichukua maudhui kutoka kwenye kitabu cha mwanzoni cha karne ya 20 cha Robert H. Benson kuhusu mpinga Kristo, Lord of the World, Papa alisema hatari ya AI ipo kwenye uwezo wake wa mashine kufanya maamuzi bila kutegemea wanadamu. Tungehukumu binadamu kwa siku zijazo zisizo na matumaini ikiwa tungeondoa uwezo wa watu kufanya maamuzi kuhusu wao wenyewe na maisha yao kwa kuwahukumu kutegemea chaguo za mashine, alisema, akiongeza kuwa ilikuwa kweli kwa kila chombo tangu alfajiri ya wakati kuwa zinaweza kutumika vibaya au vyema.
Sasa kabla sijaanza kukuelezea video hiyo, naomba kwanza nikukumbushe kwamba kipindi cha nyuma Papa Francis tunakumbuka kwamba aliwahi kukosoa wale wote wanaopinga mapenzi ya jinsia moja na akasema kwamba sio uhalifu lakini ni dhambi. Sasa kama unaweza kukumbuka kwamba Ana sentensi fulani ambazo akizisema zinakuwa zinamweka yeye awe sawa kidini na awe kiserikali. Utakumbuka tulikwisha kuelezea hiyo video kama unavyoiona hapo. Sasa nitakuja nikuonyeshe kwamba hiki ni kigeugeu ambacho tutakuja tukiangalie mbele ya safari. Sasa hapo amezungumzia swala la AI, akazungumzia kwamba AI wapunguze, akiwaambia mataifa hayo. Sasa tutaenda kuona kwamba nyuma ya pazia ya siri ya AI ni nini. Ndio ambayo wanaita akili bandia kama unavyoiona hapo mbele kwenye Wikipedia. Ukienda Google akili bandia ambayo inaitwa artificial intelligence, ambayo utasoma hapo kwa muda wako, kwa wale tu ambao yamkini wakapata hii video wasielewe nini maana ya AI, yani akili bandia, ambayo kwamba uwezo huu ambao unaenda kutumika wa kibinadamu wakipewa vifaa mbalimbali ili kuweza kutumia. Na hii teknolojia kama ulivyoona hapo juu imeanza mwaka 1956. Sasa lengo ambalo nyuma ya pazia kuna nini hasa ndicho ambacho nataka tukakiangalie, mpenzi mtazamaji. Sasa ukienda ukaangalia kwenye hiyo Techopedia hapo utaona kwamba kuna nchi kama 10 ambazo zinafanya hii AI, zinafanya uchunguzi wa AI. Sasa nitaomba uwe makini sana katika hizi nchi 10 ambazo zinaongoza au zinachunguza sana hii AI. Kumbuka upapa tumeangalia katika ile video unasema kwamba wapunguze matumizi ya kufanya AI au hiyo artificial intelligence iweze kuangamua mambo ya ubinadamu na mambo mengi kama ulivyosikiza, sihitaji kuirudia kutokana na muda. Sasa naomba twende ukajue kwamba kuna kitu nyuma ya pazia hapa. Upapa ndio umekianzisha hiki kitu, lakini unataka aujionyeshe kana kwamba wenyewe ndio unatafuta kuleta suluhisho. Sasa naomba uangalie kabisa nchi hizo ambazo zina support hiyo. Ya kwanza ni USA, yani Marekani, afu inafuata China, kuna UK yani United Kingdom, kuna Israeli, Canada, Ufaransa, India, Japan pamoja na Ujerumani yani German. Sasa hii Marekani ndio inaongoza. Nisikilize hasa vizuri hapo kwenye huu mkutano huu wa G7, nchi zilizokuwa zinawakilisha huu mkutano wa G7, usisahau kuna Canada kama unavyoona hapo kwenye skrini yako, lakini kuna Ufaransa, France, kuna German, kuna Italia, kuna Japan, United Kingdom na United States, yani Marekani. Sasa sikiliza, uliangalia we mwenyewe pale, Marekani ndio ipo inaongoza kabisa. Na kwenye hizi nchi saba, angalia sita zipo pale kwenye zinazoongoza nini AI, ila iliyokosekana ni nini? Ni Italia. Takwambia nini nyuma ya Italia. Na Italia ndiko Vatican inapatikana, ndiko Papa anapatikana. Kwa nini haipo pale kwenye top 10? Lakini nitakwenda kukuonyesha nyuma ya pazia kuna nini kuhusiana na Italia pamoja na hii AI, artificial intelligence. Mpenzi mtazamaji, sikiliza kwa umakini, utapata vitu vingi hapa. Sasa nikaenda kabisa kwenye kitabu hicho ambacho utaiona AI for the Future in Italy. Hiki kitabu kinapatikana mtandaoni, unaweza ukakigugo tu utakipata hapo. Katika mbele hapo umeona AI for Future Italy. Tunaona kwamba nini ambacho wamekizungumzia kwenye hiki kitabu. Ukipata muda wapendwa, kasome. Hizi ni siri zinahitaji kujitoa kuzitafuta, lakini kwa neema ya Kristo ametuwezesha tutazifanya. Sasa ukiangalia katika hiyo research yao kwenye hicho kitabu utaangalia kwamba Italy ina support AI pakubwa sana, na utaangalia researchers hapo kama unavyoona kwenye hiyo grafi yako AI for cyber security kama unavyoona spot analysis. Angalia urefu wa hizo mishale za rangi hiyo ya kahawia zinaonyesha kwamba AI imesapoti kwa wingi kiasi gani kwenye hiyo kada husika. Angalia hapo chini hapo, huo mshale mrefu, kuna mshale mrefu huo umeandikwa medicine hapo and health, AI for medicine and health. Umeuona huo hapo? Utaangalia vizuri, wa kwanza, wa pili, wa tatu, wa nne, wa nne hapo. Angalia huo mshale ni mrefu, yani grafu imeenda hapa kubwa. Nini nyuma ya grafu ya Health hapo and medicine. Kwa nini kwenye madawa? Kwa nini kwenye madawa na afya hapo, masuala ya afya? Kwa nini mshale umekuwa mkubwa? Nisikilize mpenzi mtazamaji na msikilizaji wangu, utaelewa nyuma ya pazia kuna nini, kwa sababu Mungu atayafunua yote. Angalia sasa katika sura ya pili ya kwanza hiyo hapo, inaonyesha jinsi gani Europe Plans for Action, AI Europe Plans for Action, lakini utaangalia nchi kama Ufaransa hapo unavyoona inafanya jitihada gani kuweza kusukuma hii artificial intelligence. Hapo Ujerumani AI strategy. Angalia hichi kitabu, kitabu hiki kinafunua vizuri sura hiyo. Angalia tena AI National Landscape. Utaangalia pia, twende mbele ni kuonyeshe nini kilichopo. Anasema AI research in Italy. Umeona hapo? Angalia AI research in Italy. Italy hiyo, umeona hapo eh? Angalia vizuri hapo mpenzi mtazamaji. Kwa hiyo AI hii katika Italy inafanyiwa uchunguzi vya kutosha, lakini siri iko nyuma ya pazia kwenye zile top 10 hawakuiweka pale ndio, lakini nataka nikwambie kwamba kuna nchi ambayo ni ya Vatican nyuma ya pazia ina sapoti hiki kitu. Sasa mpenzi mtazamaji, twende vizuri kabisa, utaweza kuelewa. Na leo utaangalia kwamba Biblia haikosei, roho ya unabii haikosei, kilichofunuliwa ni kimehakikishwa, wapenzi watazamaji, na kwa neema na majaliwa ya Yesu Kristo tutaangalia hizi siri. Angalia hapo Working Together Researchers Institution, angalia institution hapo, taasisi. Taasisi ni pamoja na makanisa pamoja na mashule. Hii AI wanaenda kuitumia kwenye kila taasisi. Angalia hapo industry, eh? Na nasema kabisa hilo ndio litakuwa jambo kubwa sana. Sikiliza, hicho ni kitabu ambacho kinaeleza siri ya hivyo vitu, na utakuta tu mtandaoni, uta download mwenyewe, utaangalia hapo. Angalia hiki kitu, The 2030 National AI Research Project 2030 inagonga nini kwenye kichwa chako? Tulikwisha kuangalia ile ratiba. Angalia hapo masuala ya climate change na kuonyesha hapo vizuri. Angalia hicho kitu, angalia hapo. Yote hii ni AI ambayo inafanya haya ya kuunganisha yote haya, na haya yanafanywa Italy. Angalia hapo the plan of attack for AI education in Italy. Hii nitaizungumzia education bado, subirini, hiyo nitaizungumzia kwenye elimu. Ufunuo 13:11 hadi 12 anasema, kisha nikaona mnyama mwingine akipanda juu kutoka katika nchi, naye alikuwa na pembe mbili mfano wa mwana-kondoo, akanena kama joka, naye atumia uwezo wote wa mnyama yule wa kwanza mbele yake, naye aifanya dunia na wote wakao ndani yake wamsujudie mnyama wa kwanza ambaye jeraha lake la mauti lilipona. Sikiliza mpenzi mtazamaji, huu ni utawala wa Marekani ambao ulinena kama joka, ambao tunaonyeshwa kwamba unatumia uwezo wa mnyama yule wa kwanza. Kumbuka nilikwambia mnyama wa kwanza ni upapa. Maana yake kuna uhusiano kabisa kati ya taifa la Marekani pamoja na upapa. Mpenzi mtazamaji, naomba unisikilize. Kwa nini tumeona taarifa zimeonyeshwa sana kwamba papa anaenda kukutana na nani? Na Biden. Lakini sikiliza, tutakuletea baadaye, tutaona jinsi gani wataenda kukaa tena huko kujenga hizi mbinu zao. Mpenzi mtazamaji, sikiliza kwa makini, Biblia haijawahi kukosea, haitakosea mpenzi mtazamaji. Yote haya yamefunuliwa na sisi tutakuwekea wazi upate kuyasoma kama maji. Mpenzi mtazamaji, mataifa haya mawili yana siri kubwa. Upapa unajidai kama umepinga AI, lakini sikiliza, nyuma ya pazia kuna nini? Angalia hapa, padri wa AI, utashangaa, roboti padri. Du, amkeni wapendwa, sikiliza, ni kitu cha kushangaza hiki. Kuna robot ambaye ni padri, na huyu robot wapendwa, ametolewa kabisa hapa, na nakuomba kabisa uwe makini, umsikilize, usikilize wanachokisema. Ni huyu robot ambaye wanamuita ni nani? Atajitaja hapo, anaitwa Justin, utamwona hapo, na anaulizwa maswali yote ya Kikatoliki anayajibu. Sasa shangaa, huyu padri.
Kwa nini padri anabatiza? Na ukisema tu padri maana yake unaenda kuungama, na utamsikia hapo mwenyewe. Hii ndio tafsiri naitoa, ila kwa Kiingereza utaisikiliza hapo huyu padri anavyo ulizwa maswali na anajibu na atatoa vyote hivyo. Maana ukisema tu padri maana yake ni priest, wamemsema kwa Kiingereza hapo, maana yake anahusika kabisa kwenye maswala pia ya toba na msamaha pia na kubatiza. Hata watoto wadogo amewataja hapo, mpaka watu wanashangaa. Wapendwa, amka mpendwa mtazamaji na msikilizaji wangu, tumefika mwisho kuliko unavyofikiria. Wengi tumelala, tunalala wapendwa, tumefika mwisho. Haya mambo yanatokea. Amka, nini kinatafutwa? Kuna nini nyuma ya pazia? Kuna kitu gani nyuma ya pazia wapendwa? Amri za Mungu bado zinatusii kutuambia kwamba tunatakiwa tutunze amri za Mungu, ikiwemo pamoja na Sabato, Sabato ambayo itatupiliwa mbali, Sabato ya Jumamosi. Hizi ndio ajenda zinazoenda kukamilishwa. Itunze Sabato ya Jumamosi. Angalia hiyo video sasa, sikiliza hapo.
How about this? An AI priest. Could you imagine?
In the US, an AI priest, that's right, an AI priest has been shut down after going rogue.
He began taking confessions like a real priest and suggested a baby could be baptized in Gatorade.
Who are you?
I am Justin.
Are you a real person?
I am an artificial intelligence program to provide information and answer questions about Catholicism.
Catholic Answers, a Catholic advocacy organization, runs Catholic.com, priding themselves on using new school tech for an old school religion. Christopher Check is the president of Catholic Answers.
People have questions about Catholicism. You have the answers.
We do. We do, and we've had them for over 40 years.
So it shouldn't be a surprise that the AI boom caught their eye.
I'm a huge proponent of using technology for good, and I think AI has a lot of promise. It's okay to be skeptical. In fact, that's a good thing. I'm skeptical, but I do think there are some really good applications for this technology, and I'm excited about what it can do when it's used for good ends.
They decided to build a Catholic chatbot with a persona, think PlayStation 2 graphics, and place it in a bucolic Italian setting. He was christened Father Justin.
The Church teaches that Christ is truly present in the Eucharist, not just symbolically or metaphorically.
By the use of this
Sasa mpenzi mtazamaji na msikilizaji wangu, utaona kabisa huyo robot hapo ambaye eti ni padri huyo robot hapo. Ona wapendwa, hata watoto kweli, watoto wanaweza wakabatizwa kweli. Ona watu wanashangaa, ona wanamuuliza jina hilo na huyo robot anaitika kabisa. Ona huyo robot hapo unayemuona. Hii ni habari ya CNN wapendwa, CNN News ni news kabisa, ni habari za Ukatoliki kabisa zinatolewa hapo kabisa. Catholic News Network inatoa kabisa habari hizi, na anasema kabisa kwamba anaweza kujibu maswali. Hebu sikiliza mpenzi mtazamaji, AI hii ambayo upapa unaonesha kana kwamba unatetea kitu cha haki, lakini nataka nikwambie mpenzi mtazamaji na msikilizaji wangu, tujipe muda tu, haya mambo tutaenda kuona kilichokuwa nyuma ya pazia ni nini. Mpenzi mtazamaji, AI inaenda kabisa kubadili maisha ya watu na kuwafanya kabisa kuabudu miungu. Ona huyo robot huyo anazungumza, inamaanisha na watu wataenda kutubu dhambi zao hapo. Ona huyo robot huyo, hiyo ndio AI ambayo wanakuambia, na hii ni Catholic News wapendwa. Hebu angalia, Angalia mpenzi mtazamaji, angalia haya yote yanatukia wapendwa, na roho ya unabii kabisa imekwisha kutuambia wapendwa kwamba tuache matukio matukio yanayotukia yatatukia tu wapendwa, hatutayazuia, lakini anasema tusiyaache haya matukio mazito ambayo mnabii umekwisha kuyafunua wapendwa, tuyaache bila kuguswa. Hapana mpenzi mtazamaji, hatuwezi kuyaacha bila kuyagusa, lazima tuyaguse mpenzi mtazamaji, ili kuwaonyesha watu kwamba wapi tumefikia katika historia ya unabii. Angalia, angalia hapo Ripota, hilo gazeti la Ripota wanaeleza yote hayo, na yote hayo ni magazeti ambayo yanaelezea habari za Ukatoliki. Wapenzi watazamaji, ona Justini huyo, ona. Na hilo jina tu wameanza kulielezea hapo, just maana yake haki. Kuna nini nyuma ya pazia? Maana yake wapenzi watazamaji, amri ya Jumapili inatafutwa kwa kasi sana wapendwa. Amri ya Jumapili iko mbioni wapendwa, na wengi sasa wanajiuliza kwa nini tunalia na haya wapendwa. Haya yanatuonesha kabisa mlango wa rehema karibu utafungwa, mlango wa rehema kwa watu wote karibu utafungwa. Ona Just hapo anasema Justine for now. Umeona mpenzi mtazamaji, eh? Maroboti ambaye alianzishwa hata Tanzania hapa, watu wakafurahia kuona miroboti. Tunawaeleza kuna kitu nyuma ya pazia, watu wanakwambia oh, umepitiliza, hauna maana. Mpenzi mtazamaji, muda huamua mambo, time will tell. Tutakuja tuone nini kipo nyuma ya pazia. Sikiliza mpenzi mtazamaji, hebu endelea kutazama hapo BBC, habari za BBC wapenzi watazamaji, utaona kwamba utawala huu wa upapa ulikwisha kueleza kuhusiana na mpango mpya. Angalia hilo gazeti vizuri, kwa wale wasiojua Kiingereza, lilikuwa mwaka 2020 tarehe 28 Februari. Angalia walipanga namna gani AI itawezwa kwenda kutumiwa na kuhaki kuingizwa chipu kwenye mwili wa mwanadamu alafu waanze kuhaki vitu fulani. Sikiliza, unakumbuka nini unapozungumzia masuala ya chip ambayo wanayaweka katika mwili wa mwanadamu? Kumbuka wapenzi watazamaji, tumekwisha kuona habari za kina Elon Musk ambao wameanzisha mavitu ya namna hii. Kumbuka hii teknolojia nimekwisha kuonyesha imeanzishwa Marekani tokea mwaka 1956 wameanza kutumia namna hiki ambacho wameeleza hapo, wapenzi watazamaji. Na sasa wana sayansi gani hapa mpaka waseme kwamba wanaweza kuhaki ubongo wa mwanadamu ili waweze kutumia? Wapendwa watazamaji, nishakwisha kuambia nyuma kwamba madanganyo yatakuwepo tu mawili katika siku za mwisho. Madanganyo haya mawili, mpenzi mtazamaji, usisahau, tulikwisha kuona kabisa. La kwanza tuliona ni umizimu wa kisasa. Umizimu wa kisasa, wapenzi watazamaji, umejengwa kwenye hii kitu wanakiita artificial intelligence. Tutakuja tuone, wewe tazama, angalia hapo gazeti hilo la Register, utaona kabisa katika gazeti hili la Register wanaelezea nini ndani yake, wapenzi watazamaji. Ona Vatican inatangaza kwamba artificial intelligence will be the theme of the next World Day of Peace. Sikiliza, ni papa huyo ambaye ndiye anakuambia kwamba AI tuiache, sijui AI tuiangalie, sije karibu haya itakuwa na madhara, ni kana kwamba analeta amani fulani, lakini nataka nikwambie kwamba upapa haujawahi kubadilika. Sikiliza kwenye Ufunuo 13:11, penzi mtazamaji, ukirudi nyuma Ufunuo 13:1, huyo mnyama ambaye ni upapa ulikuwa na alikuwa na mfano wa chui. Chui wapendwa, Biblia inatuambia chui hawezi kubadili madoa doa yake. Maana yake upapa wapendwa hautabadilika. Kumbuka ulichukua taswira zote za wanyama wale, lengo ilikuwa ni kuonyesha tabia za wale wanyama wote. Kwa hiyo chui kuonekana na mfano wa chui ni kwamba upapa hautabadilika, hautabadilika. Upapa uliotesa watu wa Mungu nyakati hizo ndio upapa ambao unaenda kutesa watu wa Mungu nyakati hizi tunazoishi sasa. Wapenzi watazamaji, angalia hapo huyo robot huyo ambaye ndiye wanamuita huyo kuhani au padri huyo. Mpenzi mtazamaji, sikiliza Isaya 24 mstari wa 4 hadi wa 5 inasema, dunia inaomboleza, inazimia, ulimwengu unadhoofika, unazimia, watu wakuu wa dunia wanadhoofika. Tena dunia imetiwa unajisi kwa watu wanaoikaa, kwa maana wameziasi sheria, wameibadili amri, wamelivunja agano. Wapendwa, dunia inaenda kubaya kwa sababu watu wameziasi sheria za Mungu.
Watu wamefata wanasayansi, watu wamefata wakuu wa dunia hii, watu wamefata wanadamu na wameshindwa kumwangalia Mungu ambaye anaelekeza haya yote. Wapenzi watazamaji, nataka nikwambie kwamba hii artificial intelligence tutakuja tuone mbele kwa video zinazofuata. Tunaona kwamba inaenda kuunganishwa kabisa pamoja na mabadiliko ya tabia ya nchi. Hii nitakueleza, na hapa nimegusia kipengele tu kimoja, mpenzi mtazamaji, tutaenda kuangalia. Mungu akubariki.